Mtu mwingine jamani. Ngoja nimtafute mpenzi wangu, sio atakuwa ametoka kazini. Ajoin kama atakuwa yuko bado, kama atakuwa hajatoka kazini basi.
Hey, babe.
Hi, babe.
Mm. What's up? Good? Oh, baby love.
How are you?
Good, baby. Bit tired? You know, I'm North China.
I know.
Mm. You've been on live? Mm.
So I have a question, yeah? So hands have been on my neck. So
What you saying?
I have a question.
Uh-huh.
Are you wait, I said,
I cannot hear you. Babe, I cannot hear you.
babe, can you hear me?
Yeah, now, yeah.
So Tanzanians are asking if you have ever,
Oh, definitely I cannot hear you. Wait, hold on.
where are you?
I'm at the restaurant right now.
You didn't tell me you're going to a restaurant.
Yeah, I finished the meeting today. We just finished the meeting.
But you didn't tell. Wait, you actually told me. You actually, yes.
I called you. Yeah, I called you.
Oh, I'm sorry. I'm sorry. I was on live. I didn't hear it. I'm sorry.
Let me call you back.
Don't call me here. I'm on live.
Ah,
Let me text you.
okay.
Let me text you.
Okay, babe.
Okay, bye.
So busy.
Ni Tanzania ni nini sijui, lakini huya nini mna mambo. Why jamani? Mbona network yangu kwa nzuri sana. Hi bestizo. Let me naomba napenda kutumia simu. Na kwa nini nilikuwa nimeshika simu? Kumbukeni shemeji yangu ndo mara ya kwanza alikuwa amefika Tanzania, amekuja Tanzania kwa mara ya kwanza na pili wake. Kwa hiyo obviously kulikuwa kuna watu wa kunisaidia, lakini kwenye zile trips zetu na vitu vingine, watu wengi walikuwa wana nini, watu wengi walikuwa wananipigia mimi simu, naulizwa mimi vitu. Kwa hiyo that's why unaona kwenye kila post nilikuwa ninashika simu, lakini mpenzi wangu alipata all the attentions he needed to get at that time. Jamani, nashukuru sana. Jamani, odo wangu na odo wangu hata Mama Shade ameingia hapa. Kwa hiyo tumkaribishe, karibu, karibu sana Odo. Haki ya Mungu. Mkipata nafasi na ushauri mwingine naweza nikasema ukipata nafasi, let's say umeingia, umefika sehemu ama uko restaurant ama umesafiri, umekutana na mtu ambaye either unamjua ama amejiintroduce kama anafanya kazi fulani ama biashara fulani, na unahisi katika njia moja ama nyingine unaweza ukasaidika naye, ukafaidika naye, jitahidi sana kujielezea, mfanye yule mtu ajue uwezo wako, hata kwenye story, yani jaribu kutumia ile fursa na kujaribu kumfanya yule mtu ajue wewe ni nani katika upande huo wa biashara, yani katika upande wa kwenye kufanya kazi. Hi Samir. So enjoy baby. Kwa hiyo yes, jaribu kumfanya mtu huyu ambaye either ni mfanyabiashara. Unajua katika maisha ya Mwenyezi Mungu anaweza kuletea opportunities katika sehemu mbalimbali na katika njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ukipata fursa jamani, msiichezee, kwa sababu kuna tu mtu unakutana na mtu, nilikutana na mtu fulani, yani akaanza kuhusu biashara, yani kashindwa tena kumjibu. Yani wewe kweli unakuwa kabisa unatafuta nafasi, Mwenyezi Mungu amekuletea nafasi hapo, and then unashindwa kutumia ile nafasi, unashindwa kutumia ile fursa kwenye kuelezea uwezo wako wa kazi, ambapo unajua kabisa pale kulikuwa kuna uwezekano wa wewe either ungeweza kupata kazi ama ungeweza kufaidika na kitu kingine. Kwa hiyo jamani, tusipende Kutumia kuchezea bahati, kuchezea nafasi. Nafasi ikipatikana, ukipewa nafasi itumieni. Naona kuna watu wengi sana mnauliza kuhusu masuala ya nyimbo, sijui masuala sijui ya kutungiwa nyimbo, sijui kuchuku nini, sijui nyimbo, nyimbo. Nyimbo nilisikia. Nyimbo nilisikia kama nyinyi mlivyosikia ndugu zanguni, and mimi mwenyewe nimeiona tu huko Insta. Yaani ni kama nyinyi mlivyoona, ni kama nyinyi vitu vinavyoendelea mnavyoviona, na mimi nimeviona hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina cha kuelezea kwa sababu nipo tu kama nyinyi, kama hivyo. And hata sikujua kama inanihusu, kwa hiyo hata mpaka leo sijui kama inanihusu, lakini mimi nimeona tu vitu kama nyinyi mlivyoona hapo, na mimi nimeona hivyo hivyo na nikaviacha hivyo hivyo. Kwa hiyo sina maelezo kwa sababu naniuliza maswali ambayo mimi mwenyewe sina jibu la kujibu kwenye hilo swala. Ya, lakini ni mwanamke wa mtu jamani, na mshemeji yenu yani anaupiga mwingi wanaume. Okay, naomba niangalie request ya kuna nili ya kumkaribisha mtu, na nimkaribishe Bishai, namuona yuko hapa. Let me see. Kwanza ngoja nimchukue kwanza Anji mwingine. Kwenye hii live kuna maanji wengi, ndio nilichogundua kwenye hii live. Nataka mtu ajoin. Stella. Stella, hi. Ni first kakimbilia wapi? I'm from Ethiopia. Today is our new year, and could you wish for us, please? Oh, happy New Year, Ethiopia. You guys, I've never been outside of the airport. Like, I've never been outside of the Addis airport, but I have been to the airport so many times. Yeah, good people. Yeah, that's all I have to say about Ethiopia. I don't know much. Yeah, but I met a friend at the airport, but he was going to the US. I don't know where he is. So, okay, naenda kuangalia tena kuhusu let me see. Let me see, let me see, let me see. Na kama mtakuwa mnapenda mimi kunini, mimi kuwa naingia humu Instagram live kupiga story mbili tatu, mimi mnaniambia sasa mimi ni mvivu sana wa kuingia Instagram live. Yaani ni kitu kizito sana kwangu. Kwa hiyo guys, kama mnataka kuwa naingia Instagram live, mnaniambia, I can do this often. Not often, but I can do it every time I get a chance. I'm trying to find more people to join me here. Like,
Hello, hello.
kama sikuoni.
Una mambo ya surprise sasa hivi Hamisa, mbona unanifanyia mambo haya lakini?
Tu ingisha yangu. Lulu, upo Uturuki au umerudi?
Nimerudi.
Oh, umeenda Uturuki unatuonesha mara. Yaani mimi nimejua Uturuki vizuri kwa ajili yako Lulu.
Yaani nilikuwa najitahidi, nimejitahidi kuwaonyesha kona zote, lakini sijafanikiwa baadhi ya vitu tu kuvifanya.
Mimi kauli utauri bwana.
Na shepu. Mi nilienda kuulizia kuna ile nani moja ya kufanya vya kuhamisha sijui vya mafuta. Nimeenda nikauliza, nikaambiwa kuna vya kutobolewa. Nikasema kuna vya kutobolewa? Sitaki. Hamisa, ex na andazi unachagua nini?
Uko wapi? Andazi mwanangu. Unajua kuna andazi fulani vinakuwa na iliki. Andazi. Unajua maandazi wewe? Hatari.
Hakuna maex wanajuta kama yaani maex wana
Kuna vitu huwezi kuchagua, yani kati ya andazi na ex.
mimi nachagua
Hii nayo imeenda.
sema maex jamani, maex jamani, nyimbo za maex waga ni nyingi katika nchi. Maex wanafanya nini?
Ex anatia hasira. Yaani kuna muda ex anakuchanganya, anakutia hasira, unaona huyu ananichanganya sana. Kwa hiyo sasa ndo maana saa zingine ukifika studio unaona tu sasa ngoja nimwimbie ex. Sasa kama sasa hivi nyimbo yangu mpya inaitwa Andazi.
Nimeona huko na Ozwe, nimeona.
Niko na Ozu na Chino na Rayvanny.
Nimeona Ozo, sasa nimeona kwa Ozo. Uko vizuri
Hatari. Kwa hiyo sasa ex ajipange huko.
lakini unajua mimi ex wako mimi namjua Lulu. Kwa hiyo ngoja nisimuongelee hapa Instagram live. Lakini anafaa kuimbiwa hiyo nyimbo. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema.
Hamisa, unaongelea nani wewe?
Lulu, asante sana kwa kuja na mimi katika Insta live. Kwa heri. Kwa heri sana mai wangu. Jamani. Okay.